Na yote hiyo ni kwa sababu ni Mungu wa nchi, na Mungu huwa haguswi. Mungu huwa haguswi. Mungu huwa hahojiwi. Mungu anahojiwa? Umhoji Mungu wewe unajitakia mema. Sasa kuna bwana mmoja akajisahau. Kuna bwana mmoja akajisahau kwamba huyu ni Mungu. Akasema hivi huyo bwana huyu. Akasema kwa jinsi hii serikali inavyokopa, kuna siku watauza nchi. Kuna siku nchi itapigwa mnada. Mnamfahamu huyo jamaa? Mnamfahamu? Job Ndugai, spika wa bunge. Spika wa bunge. Aliposema nchi inaweza kupigwa mnada, alimaliza mwezi? Alimaliza? Alipojaribu kuhoji mambo ya huyu Mungu, alibaki? Sasa mimi naomba mfikirie tu. Jaribuni kukumbuka ni lini katika nchi hii tangu tumepata uhuru, ni lini spika wa bunge amewahi kuondolewa kwa aibu namna hiyo? Lini? Tena kwa jambo alilolisema ambalo nyie mnajua na mimi najua na Mungu wa mbinguni anajua ni la kweli. Alichokisema Ndugai sio uongo. Ndicho tunachokiona Loliondo, tunakiona Ngorongoro, tunakiona kwenye bandari, tunakiona kwenye misitu, tunakiona Kia, tunakiona kila mahali. Rais anafanya udalali wa mali za nchi. Ndugai hakukosea. Kosa lake ni kwamba hakujua kwamba anamsema Mungu na Mungu huwa hasemwi. Sasa nchi ya aina hii, nchi yenye utaratibu wa aina hii, inakuwaje salama? Inakuwaje salama? Sasa mimi Ndugai niwaambieni, kwa sababu nyie ni mtu wa kwenu vile vile. Ndugai amekulia kwetu. Amesomea shule ya msingi kwetu, shule ya msingi Matare. Sisi, mimi ni wa kijiji cha Mahambe. Ukitoka Ikungi, Mahambe, Matare. Amesoma na baba yangu mdogo darasa hili. Wamekula ugali wa bibi yangu Mahambe. Huyu Ndugai huyu. Nilipopigwa risasi mie, alinifanyia mambo mabaya sana. Alizungumza mambo mabaya sana. Na nimenyimwa hela za matibabu mpaka leo. Kwa sababu Ndugai alikataa, aliambiwa na Magufuli, msimpe. Akifa hakikisha mwili hauingii bungeni. Peleka kwao Singida. Mnanifahamu? Alinikosea sana. Lakini alikuwa spika. Alikuwa spika. Kama spika mkuu wa bunge hawezi akatoa tahadhari kwamba mambo yanayofanyika si mabaya, nchi inapigwa mnada. Kama spika hawezi akasema hilo kwa sababu ya huyu Mungu, nani anayeweza kusema? Kwa huyu Ndugai, pamoja na ushenzi wake alionifanyia mie, lakini kama spika wa bunge hakupaswa kuondolewa namna alivyoondolewa. Alichokisema ni cha kweli, cha kweli ya Mungu. Kaondolewa kishenzi Kwa sababu tuna katiba ambayo imetengeneza Mungu mtu anaitwa rais. Tusipoibadilisha hiyo katiba, tukamfanya huyu Mungu mtu, tukawamfanya binadamu kama wewe na mimi, Bwana asipojenga nyumba, ajengaye afanya kazi bure. Tusipopata katiba mpya itakayoondoa hawa vimiungu hawa, tutaendelea kuwa vifaranga wa kuliwa na haya mamwewe. Mnanielewa? Ardhi zote za Jamhuri ya Muungano ni mali ya umma chini ya udhamini wa rais kwa niaba ya Watanzania. Ndio maana huyu mama anafukuza wananchi kila mahali kwenye maeneo yao, kila mahali, Usukumani, kwenye maeneo yenye hifadhi, Umasaini, kwa mijini, maeneo ya pembeni ya miji, kila mahali watu wananyang'anywa ardhi zao. Wananyang'anywa na nani? Na serikali. Wanakuja mapolisi, wanakuja ma DC, wanakuja maafisa ardhi, wanakunyang'anya ardhi. Ukibisha unaambiwa mwenye ardhi ni nani? Raisi. Hivyo hivyo kwenye sheria ya wanyamapori. Ndio maana ukienda Uarabuni sasa, ukienda Uarabuni kule Dubai na vile vinchi vya Kiarabu vile, wamefungua shamba la wanyama, ile inaitwa zoo, ni kubwa kuliko yote duniani. Na wanyama wote wametoka wapi? Watokea Ngorongoro, Serengeti, Loliondo, Tanzania. Kwa sababu hayo maeneo waliyapewa na Rais Mwinyi mwaka 93. Na sasa Samia anakamilisha kazi aliyoanza Mwinyi ya kuwaondoa na Wamasai wenyewe kabisa. Mnanifahamu? Ukienda Loliondo, ukiingia kwenye hayo maeneo aliyopewa hao Waarabu, simu yako hiyo, simu ulionayo inakwambia karibu Umoja wa Falme za Kiarabu. Unanielewa? Wameweka mitambo yao ya mawasiliano, sio Vodacom, sio Tigo, sio Airtel, ni karibu falme ya nchi za Kiarabu. Na wana uwanja wa ndege ambao mandege makubwa yanakuja yanapakia, yanakwenda Kia, yanakwenda Uarabuni. Na sasa na Kia yenyewe wamewakabidhi Waarabu wa Oman. Kwa hiyo mbuga ni za kwao, viwanja vya ndege vya kwao, bandari za kwao. Bandari hamjasikia? Amegawa bandari zote za Tanganyika kwa hao Waarabu. Mnanifahamu? Kwa sababu ukweli ni kwamba kwa mamlaka alionayo kikatiba anaweza kufanya lolote na nyie hamna chochote cha kufanya. Mnanielewa? Na misitu vile vile. Amegawa hifadhi za misitu hekta milioni 8. Hekta milioni 8 kwa Waarabu hao wa Dubai. Huyu mama nikimsema watu wanasema ubaguzi. Hatujawahi kuwa na rais wa aina hii. Wote waliopita walikuwa wadokozi. Unanifahamu? Lakini huyu mama amewazidi wote. Amewazidi wote. Hakuna rais aliyeuza bandari zetu hata mmoja. Magufuli aliyemwachia madaraka alipokufa aliwahi kusema wakati Kikwete anataka kuuza bandari ya Bagamoyo. Kikwete alitaka kuwapa Wachina bandari ya Bagamoyo. Sasa kabla hajafanya hiyo biashara haijakamilika, akawa amemaliza miaka yake ya urais.
Magufuli alipoingia akaambiwa kuna huu mkataba huu na Wachina wa kuwapa bandari ya Bagamoyo waijenge na waiendeshe kwa miaka 99. Miaka 99. Magufuli alisema hivi, ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na hayo maneno. Sasa Magufuli alikuwa na madhambi mengi sana, ametukosea mambo mengi sana. Lakini kwenye hilo alisema ni kichaa ndio anaweza kukubaliana na mkataba wa aina hiyo. Huyu mama amekabidhi bandari zote za Tanganyika, sio za kwao, sio za Zanzibar. Za Zanzibar hajagusa hata
moja.
Ni za kwenu. Sasa na sio bandari, na sio bandari, ni misitu hekta milioni 8, usije ukakumbuka ukasahau. Ni huko Umasaini anakofukuza wananchi, ni viwanja vya ndege KIA, kila mahali ni vurugu, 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 vurugu.